Dalmus Sakali, na siku zote basi ahadi, siku zote deni, na dawa ya deni basi lipa. Nimekuwa nikiimba siku nzima kwamba leo basi tutakuwa nazungumzia masuala kadhaa nikiwa naye mmoja wa vigogo wa siasa katika eneo hili na vilevile mwanasiasa awali akihudumu katika bunge la kaunti, kwa hivyo ana ufahamu wa masuala tofauti, na kando na hilo ni wakili. Kwa hivyo waelewa ninapozungumzia kwamba ana ufahamu wa masuala mbalimbali. Namzungumzia John Makali. John Makali ni spika wa kwanza kabisa katika bunge la kaunti ya Bungoma tangu ugatuzi, akihudumu miaka ile ya kwanza baada ya ugatuzi kuidhinishwa nchini. Na vile vile kando na hilo aliwania kiti cha ubunge eneo bunge la Kanduyi, japo hakufua dafu, lakini it was a tight race. Na kando na hilo ni wakili, kwa hivyo atakuwa anajadili masuala haya katika nyadhifa hizo mbalimbali. Mie bila shaka niko tayari. Upande wa pili Mary Sifuna bila shaka yupo upande wa ishara, alafu elekezo afanywa na Kelvin Kibet, Hiran Mugaisi vile vile yupo upande ule wa pili. Kikosi kizima cha Ngware kiko tayari. Ngware tutajadili masuala ambayo hayajadiliwi pengine, tutazungumza na wageni wasioletwa kwingineko, na bila shaka tuuliza katika njia isiyoulizwa kwingineko. Karibu basi John Makali katika kipindi hiki.
Asante, asante sana Dalmus. Asante.
Ni fahari yangu kuweza kuwa nawe na nafurahi kwamba umetenga muda wako kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki.
Asante, asante sana. Asante.
Imekuwa vipi tangu 2017? How is it? Mambo yako vipi huku nje?
Tumetuliza baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa, tukasema maisha lazima yaendelee. Kwa sababu tunasema maisha, kuna maisha pia hata baada ya siasa na katika siasa.
No.
Baada ya matokeo ya uchaguzi tukajua kwamba hatujatangazwa kama washindi, tukaweza kurudi nyumbani, tukasema maisha lazima yaendelee. Kama vile unavyojua, mimi nimesomea taaluma ya sheria na kwa muda huo wote kabla sijakuwa spika wa bunge nilikuwa nikifanya kazi ya utetezi kama mwanasheria. Baada ya mapumziko kidogo, nikasema, nikachukua, nikakunja jamvi langu, nikasema wacha nikarudi kwa ofisi kuweza kutumikia wananchi katika ile taaluma ya wanasheria. Sasa kwa sasa mimi niko kwa ile ofisi yangu Makali and Company Advocates, najaribu kutumikia wananchi katika ile nyadhifa ya mwanasheria. Pia tukiangalia yale yanayoendelea, tunavyokaa tunaendelea yale yanaangalia katika mirengo ya kisiasa na katika jamii kwa jumla. Hatujajitoa kabisa kabisa, bado tuko pale kwa sababu tuko katika jamii.
Sitakwenda katika mengi kwa sababu azma yangu ama nia yangu basi kumleta hapa haikuwa kujadili siasa zake, lakini hilo najua tutalijadili kadri siku zinavyozidi kusonga mbele zaidi. Lakini baada ya kupoteza kiti cha ubunge Kanduyi, reality kuweza kukugonga ili kuchukua muda, kwa sababu najua ilikuwa tight race, ilikuwa ni kana kwamba nafasi labda ulikuwa umesema hiki kiti naona kiko mkononi, na labda wale wafuasi idadi nzuri, alafu unajua Kanduyi wapiga kura idadi nzuri, idadi kubwa, wewe una wafuasi wengi, vile vile aliyeshinda na wafuasi wengi. Ule ukweli uliweza kukuingia ama ilikuwa changamoto kidogo kuweza kukubali?
Ukweli wa mambo ni kwamba ilikuwa ni kitu kigumu sana kukubali ya kwamba nilikuwa nimepoteza kitu kile.
No.
Lakini sikupoteza kwa ile njia ambayo nasema ni njia halali. Hata mpaka kwa leo wengi wengi wale wa watu wale ambao walikuwa wanatunga mkono zaidi wanaendelea kuuliza swali, mbona hatukuweza kwenda mahakamani kupinga yale matokeo ambayo yalitangazwa. Lakini kusema ukweli ni kwamba ule uchaguzi wa mwaka wa 2017, najua huko nyuma yetu, na kawaida mimi husema tugange yale yanakuja, iliyopita si ndwele. Ukweli wa mambo ni kwamba kulikuwa na udanganyifu mwingi katika zile kura, na hilo tutaandika hata vitabu juu ya hilo. Kulikuwa na udanganyifu mwingi sana katika zile kura. Unagundua kwamba kuna vituo fulani ambazo unaangalia tu, ukiangalia yale ambayo matokeo yale ambayo yalitangazwa na matokeo yale ambayo yalikuwa kwa zile karatasi zile form zile, unaangalia unaona hayawani kabisa. Kulikuwa pia na of course tetezi nyingi za tukalienda kotini. Lakini unakaa unafikiria masuala kadha wa kadha. Swala la kwanza unafikiria mna zile fedha za kwenda kusukuma kesi kotini. Pili, ndio unaweza kuwa na makaratasi, lakini unajua yale makaratasi hayawezi ongea, lazima kuwe na mtu ambaye anaweza ongea kwa zile makaratasi. Unakuta kuwa katika vituo fulani ambapo kuna udanganyifu ulifanyikana, Kulikuwa wale maajenti wale wengine walifukuzwa wako pale, wakati yale matokeo yalikuwa yakitangaza wako pale. Kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo havitaki tuongelee kwa sasa, kwa sababu tunasema kwamba yale yaliyopita si ndwele tuweze kuganga ipo.
Yaliyopita
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hata vile ulikuwa ukiongea katika kura zile za kitaifa kuwa kulikuwa na udanganyifu mwingi, na vile Raila Odinga alisema kuwa na vifaranga vya kompyuta, hata hapa pia kwetu tulikuwa navyo.
vifaranga.
Kulikuwa na udanganyifu mwingi sana, ndio kwa sababu tunasema kabla hatujafikia mwaka wa 2022 tukingojea zile kura zingine, lazima tuweze kuangalia kabisa ile tume ambayo inasimamia ule, kwa sababu unakuta kulikuwa na wale wasimamizi wale wengine katika zile kura, unakuta kwamba walikuwa ni maafisa wa chama fulani. Kulikuwa na wale watu wengine walikuwa wanajiita ni agents wale wa IEBC kwenda kuangalia ni nini kilikuwa kinafanyikana, lakini walikuwa ni maafisa wa chama, walikuwa wanajua ni nini kinaendelea hasa. Sasa ule wizi ulianzia wakati wanaanza kutangaza wale maafisa wa kusimamia zile kura. Katika utangazaji kulikuwa na vitu vingi, lakini hayo ni maneno ambayo tumeyasoma. Mtu husema kuwa experience si kitu utafunzwa shuleni, lazima utaiendea.
Kwa hivyo mchezo huu karudiwa leo kwa bahati nzuri, yamaanisha kwamba wewe vile vile labda utaweza kujitosa utakavyokuja.
Saa hizi tuna ujuzi, saa hizi tuna ujuzi, saa hizi tuna ujuzi, kwa sababu baada ya kuenda tu, unajua kura si tu kwa ati lazima uwe na wafuasi wa kutosha.
Wakipiga
Lazima pia uweze kuwa na wale watu ambao mnaweza kulinda kura. Lazima tuwe na operation ya kulinda kura. Kura zinaweza pigwa, lakini wakati ule kura zinatangazwa, matokeo yanatangazwa, unajua kuna kuwa na udanganyifu mwingi sana. Mimi najua kulikuwa na udanganyifu mwingi sana pale Bungoma High School, lakini sitaki yale yametupita, yale yametupita, tumetuacha tu.
na tuyaache hayo basi. Na chambilecho wa vita
Tunaangalia mbele na tukaangalia kwamba ndio mtu kama ametumia ujuzi wake, uzoefu wake na akaweza kubahatika kupewa nafasi. Tukajiuliza katika ile Biblia, wakati tulikuwa tunafikiria tunataka kwenda kotini, tukasema kumbuka ile story ya Biblia ile, akasema mtoto, akasema wacha tukate mtoto katikati. Wacha akasema hapana, badala ya kukata mtoto katikati, wacha yule aende na mtoto. Tukasema wacha mheshimiwa aendelee na kutumikia wananchi, kwa sababu sisi zote tulikuwa na nia za kutumikia wananchi, na kama bahati imemwangukia, tumikie wananchi na tutamuunga mkono.
muhula wake. Na labda swali la mwisho kuhusiana na hilo, na najua wengi, naona hata mwelekezi Kelvin Kibeta shaandika pale chini mustakabali wa Makali, kuweza kujua kesho iko vipi, kesho kutwa iko vipi. Kumaanisha bado tutakuona sana katika ulingo wa siasa za kiuchaguzi wa moja kwa moja, ama ni swala ambalo bado unalitafakaria, ama ni swala ambalo hutawahi tena jitosa katika siasa?
Unajua Masinde Muliro alisema wakati mmoja kuwa maisha ni siasa na siasa ni maisha. Kile kinachomuondoa mtu kwa siasa labda ni kifo. Sasa sisi tunasema bado Mwenyezi Mungu akitujalia bado tuko hai, tuna afya, watu wetu bado wako, bado tutaendea tuambie hapana, tulikuwa na nia hii wakati huu, labda nia ile haikutekelezwa. Bado tuna ile nia, tuna ule moyo na tuna ile ari ya kuweza kuwakilisha wakati wa Kanduyi wakati mmoja. Sasa sisi bado tuna ile nia, si ati tushabeba mikono juu tushasarenda tusema hayo hatutayarudia tena. Tumesoma lessons za kutosha. Na tukienda mbele bado wakati ukifika bado tutajitosa, tutauliza watu waweze kutunga mkono ili tuweze kutimiza ile nia ama ile ndoto ambayo tulikuwa nayo kwa watu wa Kanduyi.
Mtazamaji, mchango wako siku zote basi wa thamani kubwa. Una swali, kama una swali ama una pongezi, una maoni, basi ungependa kuwasiliana nasi, basi usisite. 21905 nambari ya SMS ile 21905, popote pale unapotazamia katika magatuzi yote ya uliokuwa mkoa wa Magharibi na kaskazini ya bonde la Ufa. Bila shaka utazamaji wako tunasema asante. Usisite vile vile kutupata Twitter, Facebook, Instagram, kila mahali katika mitandao ya kijamii. Kama una swali basi kwa Mheshimiwa John Makali, nasema once mheshimiwa always mheshimiwa, ambaye bila shaka aliwania kiti cha ubunge hapa Kanduyi, hakufaulu akimaliza wa pili nyuma ya mbunge wa sasa Wafula Wamunyinyi, na kando na hilo alihudumu akiwa spika katika bunge la kaunti ya kwanza kabla na vile vile ni wakili. Kando na hilo, kuna wakati uliwahi jutia kwamba maybe kungekuwa na uwezekano wa wewe kuweza kupewa nafasi nyingine kuhudumu katika wadhifa wa uspika, Na ukajitoa pale ukajipeleka katika siasa za uchaguzi wa moja kwa moja debeni. Najua uspika pia ni uchaguzi, lakini pale bungeni. Kuna wakati labda you really contemplate and you're like, okay, why did I even get into this?
Hamna wakati nishajuta. Mimi nataka kuwashukuru sana wale watu walio, kwa sababu najua ukienda kura na labda wakati wako wa kwanza kuwa katika ile ballot na uweze kupata zaidi ya kura 25,000, 24, 25. Unajua kuna watu wengi hata wao kule kwa bunge na wana hakupata kura hata nusu ya hizo. Sasa kuwashukuru kwanza wale watu waliweza kupigia zile kura 25,000, ilikuwa haikuwa kazi rahisi sana. Lakini kuacha nafasi ya uspika, mimi sijawahi juta hata kidogo. Kwa sababu mimi naamini ya kwamba lazima viongozi waweze kukua. Na mimi nilisema ya kwamba ukikwenda hata ukikuwa katika shule, kuwa katika darasa la kwanza, lazima uweze kusonga.
No.
Mimi vile nilienda huko nikakuwa spika wa kwanza, nilisema tutaweza kuweka mikakati ya bunge la kwanza, lakini nitawachia wengine pia wachukue ile nafasi waweze kuendeleza kuwa kazi ambayo tulikuwa tumeanzisha. Ndio maana uliona kwamba baada kuna wenzetu wale ambao walijaribu viti kuwa wajumbe, lakini wakashindwa, wakarudia zile nafasi zao, wakawania tena, wengine wakapata, wengine hawakupata. Lakini ukiangalia hapa, mimi nilikuwa nimesema katu sitarudi, nilikuwa nimesema vizuri kabisa sitawania hicho kiti kwa mara ya pili. Naachia wenzetu wale pia ambao tuliwania nao wakati wa kwanza, wakati wa pili, na pia waweze kuchukua nafasi ile, waweze kutumikia. Kwa sababu unajua ukiwa speaker unachaguliwa baada ya uchaguzi na unachaguliwa na wale ambao wamechaguliwa na wananchi. Hauna ile ambayo tunaweza ita ile direct vote kutoka kwa mwananchi kabisa. Upigiwi kura na wananchi kabisa pale, unapigia kura na wale wabunge ambao wamechaguliwa na wananchi, na hao ndio wewe ndio unasimamia wale. Sasa nilikuwa nasema wakati huu lazima tujaribu tuone kama tunaweza pata idhini ama uwezo kutoka kwa wananchi wenyewe. Kwa sababu katiba inasema uwezo wote, mamlaka yote yanatoka kwa wananchi. Ndio kwa sababu tukasema tutawania kiti cha ujumbe ili tuweze kupata direct mandate kutoka kwa wananchi. Hatujawahi juta wakati huo, mpaka wa sasa hatujawahi juta. Tunawachia wengine pia waweze kutekeleza nafasi ile ili waweze kukua kisiasa.
Naona katika feedback, we pray that by 2022 we shall have a better IEBC to salvage Kenyan democracy. Mmoja anasema hapo, hajasema jina lake lakini alafu anasema hiyo ni declaration ya mwaka, bado uko na nia, pongezi. Hajasema jina vile vile, lakini shukran. Kumbuka unapowasiliana nasi muhimu tueleze waitwa nani na uko eneo gani, ili tunapokutaja basi tuweze kukutaja na eneo lako. Alafu kuna meja wa Bilibili Organizing wa Nambilo Self Help Group anasema anafuatilia Kolo vile vile, anasema nitazama. Kumbuka rafa nitakuwa nasoma zaidi kuelekea mwisho wa kipindi hiki. Swala hilo labda tuliachie pale.
Sawa.
Najua muda wake utafika, tutalijadili kwa mapana na marefu zaidi. Swala hilo la mustakabali wa Makali ama bila shaka kesho ya Makali iko vipi? Tuangazie swala la pili, na swala la pili likuhusiana na mabunge ya kaunti hapa nchini. Ugatuzi unakumbana na changamoto nyingi, si mabunge ya kaunti, si executive katika magatuzi mbalimbali nchini, mijadala mingi kuhusiana na maswala tofauti, pana maswala ya mgao wa pesa na kadhalika. Lakini labda tuanzie na mabunge ya kaunti. Pale unapoketi, unapoangazia bunge la pili baada ya ugatuzi na ukililinganisha na bunge ambalo wewe mwenyewe uliongoza ukiwa spika, jadili mabunge hayo mawili.
Kwanza kabisa ukiangalia lile bunge la kwanza ambalo nilikuwa speaker, lilikuwa ndio bunge la kwanza.
Naam.
Lilikuwa ni bunge lile ambalo litakana kuanza kuweka ile misingi kabisa ya bunge. Kwa vile unajua kwamba hapo awali hatukuwa na bunge lote katika kaunti.
Naam.
Sasa nakumbuka tukienda kwa wakati wa kwanza kuweza kuweka kutengeza jumba ambalo linaweza kuwa bunge, tukutengeza kuweka mikakati ile miundo msingi yote. Sasa hawa wa pili wamekuja kama tushaweka hiyo miundo msingi, labda hiyo ndio tofauti. Lile bunge la kwanza pia ukiangalia ile serikali ya kwanza, ilikuwa ni serikali ukiangalia kwamba gavana alikuwa kwa chama cha Jubilee wakati huo.
Naam.
Alikuwa amechukuliwa kwa chama cha New Ford Kenya. Na kulikuwa na chama cha CORD ambacho kulikuwa na wabunge wajumbe zaidi. Kama vile unavyokumbuka kuwa kiongozi wa kwanza wa wingi katika bunge hakuwa anatoka kwa chama cha gavana.
Naam.
Alikuwa ndugu yangu, rafiki yangu sana Henry Majimbo ambaye alikuwa anatoka kwa chama cha ODM. Sasa gavana hakukuwa na wale wajumbe wengi sana katika kule bunge. Majority kule katika bunge walikuwa wanatoka mrengo mwingine.
Naam.
Sasa tulikuwa na gavana kule, lakini huku katika bunge si mrengo wake ndio unaongoza katika bunge. Najua katikati kabisa kulikuwa na mjumbe mmoja ambaye alikuwa anapiga upande wa CORD, akahama akaenda ule upande mwingine, labda gavana akakuwa na walio wengi katika bunge. Sasa kwa sasa ukiangalia bunge, gavana ana majority katika lile bunge. Ule gavana wa kwanza wao hakuwa na majority katika, walikuwa wakishindania na idadi ya mjumbe mmoja tu, akiamua kupiga kura upande huu mwingine basi.
Kwisha.
Lakini kwa sasa ukiangalia bunge la sasa, chama cha Ford Kenya ndicho kinaongoza katika lile bunge. Ukiangalia gavana ni wa Ford Kenya, seneta ni wa Ford Kenya, mwakilishi wa kina mama ni wa Ford Kenya, wajumbe pia wengi wao labda ni wa Ford Kenya. Sasa tunakuta gavana ana ile timu yake ya chama. Sasa tunasema katika uongozi wanaweza sema hao ndio chama kinachoongoza.
Hilo ni bora ama linakuja na ni jambo bovu?
Ina athari zake nzuri na zingine mbaya, tutazijadili. Sasa ulikuwa hakuwa na ile, kuna majority sasa katika bunge. Wakitaka kupitisha kitu chochote inaweza pitishwa. Kulingana na mimi hicho ni kitu kizuri, kwa vile gavana akitaka miswada yake iende haraka katika bunge anaweza pitisha miswada hiyo kwa sababu ana wingi. Lakini wakati ule mwingine ambao tulikuwa nao, najua wale wajumbe ambao walikuwa katika upande ule mwingine ndio walikuwa wengi. Sasa labda gavana alikuwa na labda wakati mgumu sana kuweza kusukuma miswada yake katika bunge kwa sababu hakuwa na wale ile majority katika bunge. Na hiyo kwa upande mwingine inaweza kuwa mzuri katika ile kufanya ile oversight. Unajua hiyo oversight ni kuangalia vitu zinatumika namna gani, hilo ni jukumu muhimu katika bunge. Ukiangalia pia vile lile bunge la kwanza, nafikiri tulikuwa pia na wajumbe ambao walikuwa na uzoefu mwingi sana katika siasa. Tulikuwa na mamayors karibu wanne, wale wakina Ali Machani, Ali Balala, Ali Machani Mtoka, tukakuwa na yule Florence Wekesa ambaye ndio sasa kiongozi walio wengi katika bunge, alikuwa meya wa mwisho kule Kimilili. Kwa kuwa na wakina James Mukhongo, wakina Majimbo Kumu, wengi sana ambao walikuwa ni wazoefu wa siasa. Kulikuwa na wanasiasa wale ambao walikuwa wamekomaa kabisa. Tulikuwa wakina Chrysanthus Wechuli, wakina Opicho, kulikuwa na miswada mizuri sana. Lakini ukiangalia bunge la sasa labda kuna wajumbe wengi wamekuja huko wageni, kwa sababu kadiri ya wale walioweza kurudi walikuwa ni wajumbe 15 peke yao kati ya wale wajumbe 63. Sasa wengi wao kwa sababu kuna wajumbe wengi wageni, labda wanajaribu kuangazia kabisa jinsi ugatuzi unavyoendelea. Pia katika lile bunge la kwanza vile tulianza, kulikuwa na changamoto nyingi sana. Vile tulianza, unajua bunge wakati huo ilikuwa kama idara, ilikuwa kama department, kama wizara katika serikali ya county. Mishahara ilikuwa ikitoka katika ofisi ya governor, mishahara zilikuwa zikikuja. Lakini kitu ambacho tuliweza kupigania kabisa katika lile bunge la kwanza ni kusecure ile inaitwa independence ya bunge, ili bunge liweze kusimama kivyake, ili wakitaka mgao wao wa pesa wanapata directly kutoka Nairobi. Tulipigania hilo sana kuhakikisha kwamba bunge linasimama kama idara tofauti, independent kabisa, na nafikiri tuliweza kufaulu pale. Kwa sasa of course kuna minong'ono ya kwamba kulingana kwa vile wengi wa wajumbe wako katika mrengo ambao serikali hakuna ile oversight sana. Hakuna ile oversight sana kwa sababu unakuta watu wanasema kwamba unakuta bunge labda limeegemea kabisa upande wa executive, maana linapokea maagizo kutoka kwa executive. Labda hiyo ndio tunasikiza cheche kidogo sauti watu wakiongea.
Kwa tathmini yako minong'ono hii ni ukweli?
Ukiangalia katika utendakazi wa bunge, kwa sababu lazima bunge lina majukumu matatu muhimu: kuweza kupitisha miswada ama sheria. Hatutaki kuwalaumu kwa sasa kuwa hawajapitisha, lakini juzi nilikuwa nasikia ukiongea katika radio sio wamepitisha miswada karibu 4 5. Na unajua miaka imepita miaka miwili. Najua ule mwaka wa mwisho wa kura huwa vikao vikui vingi sana. Labda hawajapitisha labda sheria nyingi sana kulingana wao wenyewe, wengi wao ambao tunakutana nao wanasema labda hawajapitisha miswada mingi sana, lakini nasikia wanafanya jitihada pamoja na spika ambayo yuko kwa sasa, wanafanya jitihada sana kuhakikisha kwamba wanapitisha miswada. Pia ukiangalia bunge ambalo liko kwa sasa ukilinganisha na lile bunge la kwanza, nafikiri siwezi sema kuna malumbano zaidi pale ndani. Labda wanaongea zaidi kwa sauti moja. Kwa sisi wakati huo, kwa sababu ulikuwa wakati ule tukianza lile bunge kulikuwa na majority walikuwa upande wa upinzani. Hata ulikuwa unakuta yule kiongozi ambaye yuko ni kiongozi ambaye anatakana kuongoza miswada katika bunge, yeye yuko upande wa upinzani. Sasa labda, lakini hiyo ilikuwa mzuri sana, kulikuwa unafanya oversight vizuri sana. Na pia bunge linatakana kujua kwamba wanatakana wafanye oversight, Lakini kwa sasa utawakuta wajumbe kadha wa kadha. Hata unaweza sema hawa wako kwa executive ama hawa wako kwa bunge, kwa sababu wakati mwingi sana unakuta wakati mwingi sana wako wanatembea na executive, wako na governor, wanatembea na miradi yoyote. Ukikuwa na nafasi ya kuweza kuongelesha, wanasema miradi ambayo nimefanya, miradi ambayo imefanya. Lakini tukiangalia sheria vile ilivyo, miradi yote katika county inatakana itekelezwe na serikali ya county.
Na wala sio wawakilishi wadi.
Mbunge sio wale wajumbe ambao wako huko. Sasa wanatakana watueleze, je, katika uwakilishaji kuweza kuwasilisha miswada katika bunge, wamewasilisha miswada mingapi ambayo inaweza kusaidia wananchi? Pili, katika kuleta sheria, wameleta sheria ngapi zile? Kwa sababu tukitaka kutathmini utendakazi wa bunge, hayo ndio masuala tunataka tuangalie. Je, mmepitisha sheria ngapi? Mmepitisha miswada mingapi? Kama mmeuliza maswali mnataka yajibiwe, mmejibiwa maswali mangapi? Mmeleta statements ngapi? Mmeangalia petitions ngapi? Zile reports ambazo zinatoka katika executive ambazo zinakuja kila baada ya miezi mitatu, mmetathmini ripoti hizo namna gani? Mmezichanganua namna gani? Kwa sababu wakati mwingi unapita hata kama ni saa 10 unakuta bunge lishafunga kazi lishaenda. Sasa unaona kuna hizo cheche, hatusemi tunawalaumu, lakini tunasema labda hiyo ni area wanatakana wasukume zaidi, kwa sababu mwishowe watakuuliza ni sheria ngapi mliweza kupitisha ambazo kusaidia watu Bungoma.
Naam, ni John Makali. John Makali alikuwa spika wa kwanza katika ugatuzi Bungoma, bila shaka bunge la kaunti ya Bungoma. Na kando na hilo basi alijitosa katika siasa akiwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Kanduyi, japo hakufaulu. Tumejadili hilo awali. Na kando na hilo ni wakili tajika, si tu katika gatuzi hili la Bungoma, ila eneo hili zima la magharibi na vilevile labda kitaifa. Inanipeleka katika swala jingine. Pokot Magharibi, Catherine Mukerinyang, kama sijakosea, bila shaka akiwa ndio spika upande ule, anakumbana changamoto nyingi. Nimeona wawakilishi wadi wakitishia kuweza kumtimua. Nimeweza kuona Vihiga pia ilikuwa na changamoto nyingi na uongozi wa spika.
Changamoto Nairobi pia, Kakamega.
Nairobi bibie Lachi, tunajua Kakamega, tunajua hali ilivyokuwa. Taita Taveta imefikia kiwango mpaka cha gavana kusema twende tu uchaguzini, hata kama nitapoteza kiti lakini nipoteze kiti kwa haki. Spika anafaa kuwa mtu wa aina gani ili isije kawa kwamba wawakilishi wadi wameinua sijui maberamu na mabango ama wanataka kumng'oa kutoka afisini. Uspika tunazungumzia mtu ambaye anafaa kuwa wa aina gani ili kuweza kusurvive hizo turbulent times?
Unajua ukiwa spika wewe unachaguliwa na wale wajumbe. Na tukitaka kuuliza constituency yako ni gani, ni wale wajumbe ambao wamekuchagua wewe. Na ukiangalia katiba vile ilivyotengenezwa, ni wale wajumbe ndio wanakuandika wewe kazi, tena ndio wana uwezo wa kutoa wewe kazi. Na ukiangalia vile vipengele wanavyofanya utolewe, wanaweza kutoa hata kwa sababu yoyote. Ndio hata uliona mwingine juzi akaandika barua, sijui kwenye Nyandarua ama wapi, akaandika barua ya kuweza kujiuzulu akasema. Na ukikuwa kule katika bunge, unajua unaona lile ni jumba la siasa, ni jikoni ya siasa kabisa. Unakuta wajumbe ambao wamechaguliwa kutoka sehemu kadha wa kadha, wana viwango kadha wa kadha vya elimu, wana maono tofauti tofauti. Sasa kitu cha kwanza ambao unatakana kuwa spika, lazima uweze kuelewa ni wajumbe wapi ambao wana deal nao, kwa sababu hiyo ndio constituency yako, lazima uweze kuielewa ni mahitaji yao ni yepi. Kitu cha pili, lazima uwe unawasikiliza, kwa sababu ukiwa katika spika katika lile bunge, wewe huna kura katika ile miswada ambayo inaendelea katika ile bunge, lakini wewe ndio unaelekeza mijadala na kila kitu katika ile bunge. Sasa unatakana uwe mtu ambaye ana moyo wa kusikiliza vizuri sana. You must be a very good listener. Kitu cha tatu, lazima uweze kuelewa zile procedures ama vile bunge linavyotakana, kwa sababu wewe ndio unatakana uwe mwelekezi. Kwa sababu ukikosa, kwa sababu bunge ndio jumba ambalo linatengeza sheria, linajadiliana miswada pale. Lazima uwe mtu mzoefu ambaye unaelewa zile sheria za bunge, vile bunge linavyoenda. Kitu cha nne, unatakana uwe pia uwe na hekima, kwa sababu wakati mwingi sana miswada itakuja pale, utaulizwa maswali pale, na wewe labda unatakana utoe uamuzi. Sasa uamuzi ule lazima ukuwe na hekima ya Suleiman kidogo, kwa sababu unaweza toa, kwa sababu unajua uamuzi wa spika, ukiangalia katika zile sheria za bunge, uamuzi wa spika hauwezi kwenda kuwa challenged hata kotini. Uamuzi wewe ukishatoa ule uamuzi, umetoa ule uamuzi wako ni final.
Sasa lazima uwe ni mtu ambaye una hekima kuweza kuangalia pande zote mbili za barabara ndio uweze kutoa uamuzi ule ambayo maneno ambayo linafanya. Kitu cha nne, unatakana uwe mtu ambaye uko patient. Unatakikana uweze kusikiliza na uwe mtu ambaye huna haraka haraka. Kwa sababu wale wajumbe wana matakwa na vitu vingi sana wanataka. Na unaweza sema tu neno moja namna ile likakasirisha mjumbe mmoja, na ukasirisha mjumbe mmoja ni kama umekasirisha wote. Sasa lazima uwe mtu ambaye uko patient, unaweza kuelewa, unaweza lazima. Pia lazima uwe mtu ambaye unaweza tengeneza networks, kwa sababu lazima wewe ndio unakuwa kama ngazi na executive. Wewe ndio unasimamia lile jumba, wewe ndio unakuwa. Sasa lazima uwe na mtu ambaye anaweza tengeneza uhusiano mzuri. Utengeze uhusiano mzuri baina ya bunge lile na executive, utengeze uhusiano mzuri na mabunge mengine, kwa sababu nyinyi wote ni mabunge. Kuna ili kama una uhusiano mzuri unaweza kukumbana na swala fulani, ukauliza mwenzako katika lile bunge lingine, wewe ulikumbana na hali hii uliweza kufanya namna gani? Kwa kuwa na uhusiano mzuri na seneti, kwa sababu lazima tukue na uhusiano na seneti. Na pia na hizi commission zingine, Commission Control of Budget, Commission on Revenue Allocation. Lazima uwe a good PR person. Lazima pia uwe na uhusiano mzuri na watu wanahabari, kwa sababu ukikosa kuwa tena uhusiano mzuri, unajua unaweza kuwa unafanya maneno mengi mazuri sana lakini hakuna mtu anajua.
Naam. Bwana Makali, kabla tuangazie swala jingine tofauti, kuna mjadala kuhusiana na kugatuliwa ufisadi hadi katika mabunge ya kaunti, kwamba pana vikao ambavyo vinaandaliwa nje ya magatuzi, baadhi ya vikao vyema, lakini baadhi ya vikao ni vya labda kuweza kupora fedha za umma. Na vile vile pana ulaghai fulani, naambiwa baadhi ya wabunge wataingia pale waweze kusign bila shaka ile register kwamba wameingia bungeni, kisha watokome waende shughuli zao na kadhalika. Kuna uovu mwingi ambao vile vile upo katika mabunge ya kaunti, lakini kijumla unahisi kwamba mabunge ya kaunti yameweza kuplay their purpose katika katiba ya mwaka 2010, ukipiga tathmini bunge lilokuwepo na bunge la sasa katika bila shaka taifa kijumla, of course, ukipima pros and the cons kijumla, unahisi kwamba limeweza kuplay the purpose?
Mimi nafikiria kwamba unajua mtoto ukishazaliwa hawezi zaliwa na akatembea siku ile ile. Atapiga hatua, aanze kutambaa chini, aweze kujishika, aweze kutembea, aweze kutembea. Mimi naamini ya kwamba kutokea mwaka wa 2013 nafikiri tuko tunapiga hatua kwa hatua katika utendakazi katika mabunge ya kitaifa na pia mabunge ya kaunti. Mbona nasema hivyo? Kwa sababu vile tulienda huko watu wengi sana labda hawakujua nini ilichotakana kufanya. Nafikiri sisi tukienda huko mara ya kwanza tuliweza kupelekwa kwenda mafunzo wakati mwingi sana kwa jambo hili linatakana lifanyikane, jambo hili lifanyikane, jambo hili lifanyikane namna hii. Nafikiri vile tulianza sivyo tulimaliza. Na vile hawa wenzetu pia wamekuja katika bunge la pili, nafikiri walianzia mahali ambapo sisi tuliwaachia, pia wanajaribu kwenda. Lakini hatuwezi sema labda maovu haya ya wabunge kwenda katika bunge. Unajua mbunge akifika huko anakuambia mimi ni mheshimiwa. Mimi nimetumwa hapa na watu kutoka mahali ambapo nimechaguliwa. Na si kutumwa tu hapa, kuna pia majukumu mengi sana ambayo natakana kuyatimiza. Mbunge anaweza kuja huko, labda anakuja huko anakaa hapa labda dakika 5, anasema labda nataka kwenda kuhudhuria hafla ya matanga, nataka kwenda kwa shule. Wana majukumu pia mengi sana. Sasa wakati mwingine huwezi walaumu sana, lakini kwenda mbele, kwa sababu huwezi lazimisha mjumbe hapo kuwa ukiingia hapo ukakaa kama darasa mpaka ile lesson iweze kuisha ndio wewe uweze kutoka. Hata ukiangalia bunge la kitaifa kunakuwa na wabunge 294 zaidi ya hapo. Lakini ukiangalia quorum wakati mwingi sana huwezi kuta labda wabunge 30 wako pale. Sasa pia ni haya majukumu mengi ambapo jamii inawaweka inafanya labda hawezi tekeleza hiyo kazi yao vipi. Lakini vile tunavyoangalia na vile vita vilivyo, vile saizi tochi iko, vile jinsi ya utendakazi hivyo, nafikiri vile tunavyozidi kuendelea mbele, nafikiri maovu haya ya watu kwenda kuweka saini, kuweka na mikutano ile ambayo, kwa sababu saizi zimepigwa tochi kabisa. Zimepigwa tochi kabisa, na nafikiri baadhi ya hayo maneno ambayo yalikuwa yakitendeka kuanzia mbele kwenda mbele, nafikiri yatazidi kupunguka. Labda hatutayatoa kabisa, lakini yatazidi kupunguka kwa sababu kuna mabunge na kila mahali kumepigwa tochi. Sasa yale maovu labda ambayo ule ubadhirifu na nini ambao ulikuweko, labda hutakuwa tukizidi kwenda mbele na vile msimamo wa serikali ulivyo kwa sasa.
Uh, Swali la mwisho pale kabla tuelekee katika kijimada cha tatu, kabla cha nne, bila shaka tuna vijimada vinne. Tusaidie tuelewe. Mabunge ya kaunti yamekuwa yakitumia pesa kiasi fulani katika maeneo ambayo ni nje ya eneo hili la magharibi, katika kuandika ripoti na kadhalika. Na wengi ambao nimekuwa nao katika kikao hiki wamejaribu sana kuweza kuelezea swala hilo, japo wengi bado wanahisi pana maswali mengi ambayo yanafaa kuweza kueleweka. Kwa nini kwa mfano tuende Kisumu? Wakati mwingine ninapotafuta wageni kuja katika kipindi hiki, unapigia wawakilishi wadi, labda unataka kuwa nao wawili na kadhalika, kwambia tuko Kisumu, tuko Eldoret, tuko Nairobi, tuko Mombasa na kadhalika.
Waambie hawako.
Najua utaniambia hitilafu wasihitilafiane na uandikaji ripoti na kadhalika, lakini mbona isiwe exchange program katika eneo, kwa mfano kwamba Kakamega inaelekea Busia, Busia unaelekea pale Kitale, Kitale unaelekea Bungoma na kadhalika. Ni capacity ndio labda hoteli katika eneo hili hazina, ama unahisi ni kwa nini basi lazima ilazimu?
Kwanza kabisa mimi nitaongea kulingana na experience ile ambayo tulikuwa nayo. Vile unakumbuka vile tulianza kabisa mabunge yetu, kulikuwa na makelele mengi sana ya kwamba mbona wajumbe wanaenda Kisumu kila wakati, kila wakati.
Naam.
Na pia wajumbe nao ukiwauliza ukiwaambia msiende Kisumu, pia wanakuuliza kwamba wewe hata huwa unaona wabunge wa Nairobi wanaondoka wanaenda Mombasa kwenda kuandika report. Ukweli wa mambo ni kwamba unaweza ambia wabunge wajumbe twende tukae kwa mfano hapa hoteli kama Elegant hapa tuweze kuandika ripoti. Na unajua hili ni katika eneo lao ambalo wanawakilisha. Labda kama ni mjumbe wa Khalaba, labda kama ni mjumbe wa township hapa. Ukikuwa katika ule mkutano, ile concentration ya wabunge katika ule mkutano itakuwa chache sana. Hiyo ndio kitu moja niliweza kugundua kabisa, kwa sababu labda amesimama mtu amekuja mtafuta kwa ofisi hajampata, anatembea anamfuata pale, unaona ametoka nje. Yaani ile concentration ya wajumbe kuweza kuconcentrate pale katika kule mkutano ilikuwa changamoto kubwa sana. Lakini sio hiyo ndio sababu. Pia wakati mwingine unajua, wakati mwingine capacity. Kwa sababu wakati unaenda mikutano fulani, unaweza kuwa mkutano umekuwa organized na kikundi fulani. Na kikundi hicho kimesema training, kama tuseme kwa mfano mkutano, tuseme control of budget ameweka mkutano. Na amesema labda tunataka tuunganishe mabunge labda ya mkoa wa Magharibi. Utakuta wakati huo hamna juhudi, hamna option yoyote. Labda kwenda mahali ambapo kuna mahali ambapo mnaweza kaa nyinyi watu wote. Unajikuta mnaenda Kisumu. Pia kuna hii changamoto ya facilities. Unajua ndio saa hizi tunasema Bungoma sasa kuna mahoteli nyingi saa hizi, watu kuna investors wamekuja wameweka mahoteli za conference room. Lakini vitu tulianza tulikuwa na hilo changamoto. Tulikuwa na hilo changamoto lazima tukubali. Lakini tukisonga mbele kwa sasa unajua kuna mahoteli mingi, na mimi kwa sasa nimeshaenda kuhudhuria mikutano ya wabunge wa county, wanafanya mikutano yao within the county. Kuna hiyo changamoto pia. Na pia of course lazima ukweli useme, of course kulikuwa na zile, of course ukienda mkutano Kisumu labda ile allowance utapewa ukienda Kisumu si ile allowance yenye utapewa ukiwa na mkutano hapa Bungoma.
Kwa hivyo ndio ukweli,
Sasa hapo ndio tulikuwa naambia, hata wakati tulikuwa katika lile bunge la kwanza tulitoa proposal ya kwamba whether mkutano umefanywa Kisumu ama umefanywa Nairobi ama umefanywa hapa Bungoma, vile viwango vya ile allowance ile ambayo inalipa wale wajumbe kwenda kuhudhuria mkutano iweze kuwa sawa.
viwe kiwango sawa
Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa inafanya mtu anasema hapana, nikienda Kisumu nitalipwa kiwango tofauti kuliko hapa. Na hilo ndio jambo ambalo lilikuwa linasababisha wajumbe kwenda huko nje. Lakini kwa sasa naona kuna mikutano nyingi sana ambayo wanaifanya kwa hapa.
inaandaliwa katika eneo.